Nimekosea, wameniadhibu.
Ubaya ubwela. Hiyo kauli ndio imewaponza. Wabadilishe sentensi ndio watatupona. Bila hivyo tutawaueni.
Mbona kinyonge sana?
Acha bana.
Eh?
Na hasira nao.
Nadhani wameridhika wenyewe kutoka moyoni, si kwamba labda tumewaforce, hapana. Ni vitu tulivyokubaliana na ndio utani wetu unaoendelea, na huu ni utani endelevu, sio leo tu. Yaani tutaendelea siku hadi siku mpaka Simba na Yanga zikifa, basi na sisi ushabiki wetu utakufa.
Wamekukamatia wapi?
Hapa hapa Kibirizi.
Kwa kimchezo bado Yanga ni kubwa sana. Vijana mtakufa sana na oneni huruma sana. Wembe unavyoona huu unaongojeeni, malizeni niwapige tena.
Bwana, ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea mkoani Kigoma baada ya mechi ya jana kati ya Simba na Yanga na Yanga kuwapiga goli moja Simba. Utani wa jadi hapa mkoani Kigoma hauna kikomo, ambapo kati ya watani hao wawili wakikutana, basi yule ambaye anashindwa kesho yake anakiona cha moto. Wanasema hivi, ubaya ubwela umekuwa ubaya ubaya tu. Tuko hapa Kibirizi mkoani Kigoma, manispaa ya Kigoma Ujiji. Watani hao wa jadi wanaendelea na utani wao kubwa zaidi. Leo hii wamekutana hapa kuwanasa wale mashabiki ambao walikuwa wamepinga. Unaambiwa zaidi ya mashabiki 15 hawajulikani walipo, wamechanja mbuga huku wakitafutwa. Sasa hivi niko na mashabiki hawa wakiwa wanne wamenaswa baada ya kutafutwa kila kona. Hapa ndio wamenaswa. Kinachotendeka hapa ni kile ambacho walipinga baada ya kushindwa mechi ya jana kupigwa goli moja. Utani huu ni endelevu, tuko nao hapa, tutapiga nao stori mbili tatu kuhusiana na mchezo wa jana, lakini kubwa zaidi ni hili ambalo wanafanyiwa hapa. Na utani huu hauna ugomvi wala hamna ile mvurugano kupigana wala nini, ni utani ambao wanakuwa wamepinga na wamekuwa wamekubaliana kinachotendeka. Tuko hapa, nitapiga nao stori. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Bwana, kinyonge sana.
Acha bana.
Wamekukamatia wapi?
Hapa hapa Kibirizi.
Sawa, jina lako unaitwa nani?
Mimi Saidi.
Saidi. Tuambie bwana, pengine mechi ya jana kipi ambacho kiliwakosti mpaka mkapoteza mechi ile?
Hakuna kitu kibaya, sema tu ni bahati mbaya.
Na wewe jana ulipinga kwamba iweje baada ya kufungwa wakufanyie nini hasa?
Hivi hivi unavyoona wewe.
Inamisha kichwa kuone watazamaji. Bwana.
Ni
Wamekukamatia wapi huko?
hapa hapa brother.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa utaacha hivi hivi staili yako ya nywele ama?
Wenyewe wakitaka tu nitaacha hivi hivi, wakipenda nayo nitatoa.
Vitu gani ambavyo wamekulazimisha au kupenda licha ya kupinga?
Wala hakuna kitu kimoja ambayo wamenilazimisha.
Lakini ni vile ambavyo umependa wewe na wala hujachukia.
Sijachukia.
Waahidi pengine hawa Yanga pindi ambapo mtakutana mkawafunga, nini ambacho utawafanyia hasa?
Brother, wakifungwa hata wameakuta. Unanielewa? Sababu bado kwa hiyo wajipange na wenyewe, na sisi tumejipanga.
Sawa, shabiki mwingine huyu hapa, shabiki wa Simba, mambo vipi?
Mambo shwari.
Bwana, inamisha kichwa kidogo tuone hizo ramani. Bwana. Majina yako yanaitwa nani?
Naitwa Steven.
Tuambie bwana, kitu ambacho mlipinga jana na mashabiki hao wa Yanga pengine ambapo mtapoteza mchezo.
Mimi toka juzi tulipinga na jamaa yangu hapa, mwana Yanga hapo. Tukapinga mimi nikifungwa. Unishevu pale kabisa. Tukapinga kweli na jana tukaja kuangalia mechi pale, tukafungwa. Nililia sana. Nistika sana.
Okay, sawa. Kwa hiyo hichi ambacho mmefanyiwa pengine hamjachukia?
Kwa hiyo sijachukia kweli, sijachukia kabisa.
Nini ambacho unaahidi sasa kwa mashabiki hawa wa Yanga pengine ambapo mtapokutana kishinda?
Kiukweli tukikutana tena wakifungwa ni mchezo, unajua mchezo mpira unadunda tu, unaweza kuwafunga tena au tukawafunga, unaona. Kwa hiyo tukiwafunga, kwa kweli hivi wanifanyia mimi mwenyewe ndio nitawafanyia kabisa.
Sawa sawa, shabiki mwingine huyu hapa wa Simba tena amevalia jezi kabisa ya Simba na amepakwa shedo kama unavyoona. Pengine ujitambulishe majina yako, tueleze kidogo kuhusiana na huu utani wenu.
Aisee, kwa jina naitwa Hassan Kitabu, ni mkazi wa Ujiji.
Mimi nakubali siku ya jana tumecheza mpira na kama mnavyoelewa mpira ni mchezo wa makosa. Nimekosea, wameniadhibu. Lakini mimi na usemo mmoja ambao unasema kuwa kwamba ligi ndio imeanza na bado tuko kwenye mchaka mchaka. Mimi naamini hawa wenzangu tutapambana tu, hamna shaka. Mimi sina tatizo, lakini naamini ipo siku tunao watajaa. Mimi nimekubali wamenifanyia hivi, lakini naamini wao watajaa tu.
Jana wewe ulipinga nini na mashabiki hao wa Yanga?
Aise, mimi wa watu ni watani wangu wa jadi wa miaka karibia miaka 3 au 4, sisi tunaendeleza utani wetu wa jadi. Kunifanyia hivi mimi sijaona vibaya, mimi nimefurahia tu. Lakini mimi nikiamini ipo siku nao pia nitawafanyia kama walivyonifanyia. Ukweli mimi tulikubaliana, nikishindwa watanifanyia kama walivyonifanyia. Na mimi nikishinda nitawafanyia kama walivyonifanyia. Kwa hiyo mimi moyo wangu nimerelax, sina shaka.
Mechi ya jana uliangalia, pengine wewe unahisi mlikosea wapi mpaka mkapoteza mechi?
Mechi ya jana nimeiona, tumecheza vizuri, lakini kiufupi tu niseme kuwa kwamba tayari mimi Simba nilikuwa bado najitafuta. Lakini kwa mpira jana Simba nimecheza. Yaani tu kiufupi tu nilichemka tu kidogo tu ndio akaniadhibu. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri mechi. Ila tu nikubali tu alioshinda, kashinda ndio mshindi.
Bwana vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Safi.
Wewe shabiki wa wapi?
Wa Simba.
Tuambie bwana, utani huu ambao wamekufanyia unaonaje?
Upo vizuri huu. Na mimi waandae vizuri.
Siku mkiwafunga na wao
Na wenyewe sio wakimbie. Na hasira nao.
Una hasira nao. Hayo ndiyo maneno ya watani wa jadi baada ya mchezo wa jana kumalizika, na hiki ndicho walichopinga. Lakini sasa hivi nitazungumza na mashabiki kidogo wa Yanga, mashabiki wa Yanga ambao wamewafanyia kitu hichi, lakini ukiangalia misosi, chai, na sasa hivi ni nyakati za asubuhi, baridi ile ile, lakini wameoga bila kutaka wao. Ni kile ambacho walipinga kuhusiana na mchezo huo uliochezwa jana, fainali ya pili kati ya Simba na Yanga. Tuko na mmoja kati ya mashabiki wa Yanga ambao wamefanya huu mchezo ambao ulikuwa kwa mashabiki wa Simba. Mambo vipi?
Fresh blaza, kwa majina yangu naitwa Michael Kintu. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Mimi ni mshabiki wa Yanga katika mkoa huu wa Kigoma, hakuna asiyenifahamu. Watu wengi wananifahamu. Hawa ni watani wetu wa jadi wa muda mrefu sana. Tupo nao kitambo katika game hili. Hicho tunachofanyia ni sahihi kabisa. Tulikaa vikao tukasema jamani, tunaenda katika ngao ya jamii. Simba akimfunga Yanga, basi sisi wana Yanga tungestahili kupewa tunachotaka kupewa. Sasa wenyewe wamefungwa, wanastahili kupewa hicho wanachokipewa. Na hapa ni asubuhi tumeanza tu vitu kama hivi. Tumewanunulia chapati, sambusa, maandazi, viazi, vitu kibao tumewanunulia, wameshakula. Nadhani wameridhika wenyewe kutoka moyoni, si kwamba labda tumewaforce, hapana. Ni vitu tulivyokubaliana na ndio utani wetu unaoendelea, na huu ni utani endelevu, sio leo tu. Yaani tutaendelea siku hadi siku mpaka Simba na Yanga zikifa, basi na sisi ushabiki wetu utakufa. Lakini sasa hivi vitu kama hivi sisi tunapiga tu kama kawaida.
Okay, sawa, tuambie jumla ya mashabiki ambao mlikuwa mmepinga na wangapi wamekimbia, na hawa mmewanasaje, mmetega mtego gani hasa?
Takribani Ujiji tulikuwa na watu 30 ambao tulikuwa tumepingiana. Katika watu 30 akajitokeza mtu mmoja tu. Huyu mtu mmoja aliyevaa jezi ya blue Hassan Kitabu ndiye aliyejitokeza. Huyu hapa sisi tumemkubali na tumempenda kwa sababu tumemwekea mitego yetu, kaandaa, kaingia mwenyewe target. Alivyokuja sisi tukamnasa tukakaa naye, lakini wenzake 29 wamekimbia. Upande huu wa Kibirizi nadhani walikuwa watu karibia 40 au 30. Ndio kama unavyoona tena. Mwenyeji wetu wa Kibirizi hapo yule mwana Yanga sijui ameelekea wapi hapo.
Sawa sawa, mmepangaje mpango wa kuwanasa hawa wamekimbia?
Hao waliokimbia sisi bado tupo nao. Siku hasijaisha bado. Siku hazijaisha bado. Maana huu utani ni wiki nzima utaendelea. Leo tumeanza na hawa, hawa wakimaliza hata wale baadaye jioni saa ngapi sisi tutawakamata tutaendelea nao.
Mimi kwa jina naitwa Jilesi, ni mshabiki wa Yanga. Hawa wanavyoona wote hawa nimewapiga upara mimi, na hawa ndio jadi yetu sisi watani wetu wa Simba na Yanga. Sisi wenyewe tukifunguaga tunabebeshwaga sana masufuria ya uji, tunapigwa upara na sisi. Sasa kwamba na wewe wao wameingia, wamekubali na wao kuwa hafifu, lazima na sisi tuwafanyie vitu kama hivi.
Mlifanikiwaje kuwanasa hawa?
Hawa tuliweza kuunda timu kamati ya pembeni, tukasema wane sasa hapa tugawane, kila anayemuona mtu ni mshabiki wao tushike tumlete huku. Sasa tumeweza kuwakamata, tumefanikisha mtego wetu na bado tunaendelea, na bado hii hatujaishia hapa, bado tunaendelea, iwe leo Kesho, kesho kutwa watapoingia ni vile vile. Mwendo ni ule ule. Wiki nzima tunafuata kauli yao ya ubwara ubwela. Ubaya ubwela ndio tunaifuata. Hiyo kauli ndio imewaponza. Wabadilishe sentence ndio watatupona. Bila hivyo tutawaueni. Poleni sana vijana wangu.
Pengine unaweza kuzungumziaje kuhusiana na mechi ya jana? Wapi wamekosea Simba?
Mechi ya jana ulivyoona mechi kweli wamepambana. Walikosea tu confess ndogo sana. Mistake ndogo sana ambayo walikosea, tukaanza kuwaadhibu.
Yanga ni kubwa
Kwa kimchezo bado Yanga ni kubwa sana. Vijana mtakufa sana, naoneni huruma sana. Wembe unavyoona huu unaongojeeni, malizeni niwapige tena.
Hayo ndiyo yaliyojiri kutokea hapa mkoani Kigoma kuhusiana na utani wa jadi kati ya Simba na Yanga, ambapo ni utani ambao umedumu kwa miaka mingi, hususan kati ya Simba na Yanga wakikutana, basi yule ambaye atapoteza, lakini ikiwa sio mikwaju ya penalty, ikiwa ni goli, basi kesho yake anakiona cha moto. Ndivyo hivyo watu hawa walivyofanyiwa, lakini huku zaidi ya watu 30 wakikimbia kusipojulikana. Ndiyo ripoti kutokea hapa Kigoma kuhusiana na mchezo wa jana, mechi kati ya Simba na Yanga baada ya kupoteza goli moja Simba. Ripoti ya Ayo TV kutokea Kigoma. Mimi naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV na millardayo.com. Nyuma ya kamera ni Oju Brandi.